Mwanadada Madeleine ambaye hivi karibuni ameingia kwenye industry ya muziki kama mwanamuziki ameandika mambo marefu sana kuhusiana na kinachoendelea kati ya ALIKIBA na BABI SHERRY. Unafahamu huyu naye alilalamika kwamba alishawahi kuwa na mahusiano na ALIKIBA ila amepitia mambo mengi, kuwa abused na vitu vingine, na nilishafanya naye interview hapa, hopefully unakumbuka yote ambayo aliyasema na pengine sio mgeni kabisa tena kwenye macho yako. So amekwenda kwenye peji yake ya Instagram. Hii ni post ambayo ameshaiondoa, sitaiweka hapa kutokana na baadhi ya maneno ambayo though ameyaficha, lakini si sahihi sana kama itaonekana. Nitakusomea tu kile ambacho alikiandika. Ameandika, mliokuwa mnasema nimevunja ndoa za watu, the problem has officially exposed herself. Huyu ndio alikuwepo kabla hata mkewe hajazaa, ndiye aliyesababisha ndoa ivunjike mpaka alikuwa anampigia na kumtukana Amina. Mwaka huu alimfumania na mwanaume mwingine Kinondoni mpaka mdogo wake Ali kashatembea naye. Wameenda wote Zanzibar this year alone, Mombasa etc. Kama hamwamini angalia social media pages yake. She even tried to physically fight Nifa hapo Kings in Mikocheni. Since So Hot walikuwa wana so hapa namaanisha kwamba kipindi ngoma ya So Hot ya ALIKIBA inatoka tayari alishakuwa ameshaanza kutoka na huyu dada. Hakuna mtu Kinondoni asiyejua maumbile ya huyu dada. I can't believe I even addressing such a low life, but I don't blame you Chika, najua bangi zimekuzidi. She's not even the first, the fifth au hata wa 10 Ali aliyetembea naye. Her own friends Ali kashatembea nao. Kwa kifupi, Ali ni fisi ya chagui. I repeat, sikuanza mahusiano na Ali mpaka he was legally separated after years of him pursuing me, na yeye alinidanganya kwamba he is single. I did not break anyone's marriage. My parents walikuwa wazee wa kanisa. My mom was a wife. I was not raised in that way. I have too much respect for women. Yeye na ushenzi wake, uongo wake na his abusive nature ndio ilisababisha ndoa ivunjike. Not to mention his cheap. Babi, congrats, umesota na kupambana mpaka umeshinda. The Lion King of Tabata is yours. For us wenye akili timamu tumemark hii kama a learning experience. We have moved on to healthier things. Mmeamua kutoa frustrations zenu on me despite evidence zote nilizopost and I'm not having it. By the way, haya yote nikaja kujua after I left him in February. Msiniweke kwenye kundi moja na hawa watu. I was abused, sikutaka. Na when you lie on me to this extent, it's a disgrace to my late father's legacy and to all my other accomplishments. Namaliza kwa kusema everything in the dark comes to light. We are protecting people who behind the scenes are devils and attacking survivors who speak up without getting to the root of the problem. Wananchi bado hamuelewi kwa nini hatuendelei to the truth and clearing my name. So ameishia kwa kumaliza hivyo akieleza hayo ambayo umeyasikia na historia ya Babi kwa mtazamo wake ama kwa kile ambacho alishawahi kukishuhudia. Anasema pia kuna kipindi walishataka kupigana na Nifa, kwa maana ya Babi na Nifa, na Babi ndiye ambaye amevunja ndoa ya ALIKIBA. Kuna time alikuwa anampigia Amina kumtukana. Haya ni maelezo ambayo Madeleine aliandika yeye mwenyewe kwenye page yake ya Instagram. Though hii post haipo sasa hivi, ilikuwa ni temporary post, ameifuta. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.